Kamishna Mkuu wa Uhamiaji ameeleza hivi punde kuwa gharama za mradi huu ni dola za Marekani milioni 57.82, sawa na takriban shilingi bilioni 127.2. Lakini awali ulipangwa kutekelezwa kwa dola za Marekani milioni 226, sawa na bilioni 400. Walipanga kutupiga kwenye pesa za Watanzania. Na ndiyo maana msishangae kwenye siku za nyuma kidogo pamekuwepo watu wakizunguka sana, wakipiga vita sana process hii, kwa sababu walijua wanataka kutengeneza bilioni 400. Walijua Tanzania bado ni eneo la kuchuma. Tuliwazuia na waendelee kuzunguka sana, tukainvolve vyombo vya dola, immigration, polisi, TC, e-government na wengine, wakafanya uchambuzi wa ndani wa kutosha. Endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kubadilisha jina la uhamiaji. Nitashangaa kama pamoja na kuanza kwa mradi huu wananchi watachukua muda mrefu kupata pasipoti zao au kupata majibu ya kutopewa kwa kukosa vigezo. Nitashangaa kama malalamiko ya upatikanaji visa yataendelea kusikika kama ilivyotokea wakati wa sherehe za waumini wa madhehebu ya Bohora mwaka jana na wakati wa ujio wa timu ya Everton ya Uingereza mwaka jana. Nitashangaa kama vibali vya ukaaji vitatolewa kiholela na kwa watu wasio na sifa. Nitashangaa pia kama ukusanyaji wa mapato hautaongezeka. Nitashangaa sana, lakini nitapenda pia kusema kuwa katika kutekeleza mradi huu kuweni sana makini, hususani katika masuala yanayohusu usalama na uraia wa nchi yetu.
Nimefarijika sana sana sana, kwa sababu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa mkuu wa nchi kuja kuangalia. Kusema kweli, nchi yetu ina upendo mkubwa sana, sijawahi kuona. Ndio maana nikamwambia kwamba sasa nitapona, kwa sababu kweli ni baraka kubwa sana, kwa sababu mkuu wa nchi chaguo linakuja kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kutembelewa na mtu wa Mungu nitapona inshallah. Kwa sababu kweli uongozi wa Rais Magufuli sijui, lakini Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, kwa sababu kuna sehemu amezikamata sawa sawa na watu wanaelewa sasa hivi kwamba hii nchi ina viongozi. Mtu saa 4 yuko baa, lakini sasa hivi ni kazi tu. Alisema ile Pajero tutaita, tunasema ni jero, tutaita yenyewe shilingi 500, tunaita shilingi 500 sasa hivi, sio mchezo. Kwa mimi yani raha sana. Mtu kafoji vyeti nje, hata kama ulikaa miaka 20, kumbe ulikuwa umefanya foji nje. Kwa bana mimi kweli nimefurahi, mimi nimefurahi.